Washukiwa wawili wa ulaghai wanaendelea kuzuiliwa na maafisa wa upelelezi huku wakisubiri kujua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Frank Onchangwa Nyabwari na Titus Mwinzi Muthama wanadaiwa kutapeli mashirika matatu ya kifedha jumla ya shilingi milioni 10 katika kipindi cha mwezi mmoja. Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, wawili hao wamekuwa wakitumia hati ghushi za umiliki wa magari kukopa pesa kabla ya kumwachia mwenye gari mzigo wa deni asilolifahamu.
Maafisa wa idara ya upelelezi wanaofanya kazi katika halmashauri ya usalama barabarani NTSA waliwanasa na kuwafikisha mahakamani washukiwa wawili wa ulaghai wanaodaiwa kutapeli mashirika ya kifedha kima cha shilingi milioni 10 kufikia mwezi Julai mwaka huu. Washukiwa hao wakiwemo Frank Onchangwa Nyabwari anayetambulika kwa jina la majazi kama Steven Mutinda na Titus Mwinzi Muthama wanadaiwa kushirikiana na maafisa wa NTSA na wale wa mashirika ya kifedha kulaghai taasisi zao. Mwinzi na Nyabwari ambaye hutumia jina la Mutinda kukopa pesa na kuwalaghai watu walikamatwa na zaidi ya stakabadhi 14 za umiliki wa gari zilizoghushi. Inadaiwa kuwa wawili hao hubadilisha jina la mmiliki wa gari kisha kutumia stakabadhi yenyewe kuchukua mkopo mkubwa kabla ya kutoweka na kumwacha mwenye gari akidaiwa deni asilolijua. Mwezi uliopita wawili hao walitumia stakabadhi za wenyewe kupata mkopo wa kima cha shilingi milioni 2.5 kutoka shirika la kifedha la Musoni, milioni zingine 2.5 kutoka shirika la kifedha la Mwananchi na shilingi milioni 1.8 kutoka shirika la Progressive. Swali linalobakia bila majibu kwa wapelelezi ni vipi ambavyo wawili hao hupokea pesa hizi baada ya kukaguliwa kwa stakabadhi za umiliki wa gari bila ya magari yenyewe kukaguliwa. Duru kutoka idara za upelelezi zikiarifu kuwa mbali na hayo, wawili hao hulaghai wananchi wakijifanya kuwa msemaji wa ikulu ya Rais Kanze Dena. Katika simu ya Nyabwari ilibainika kuwa amesajili anwani ya barua pepe iliyo na majina ya msemaji wa ikulu na huitumia kuwatoza wafanyabiashara pesa kwa kigezo kuwa atafanikisha wakutane na Rais Uhuru Kenyatta. Washukiwa hao wanaozuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani wanatarajiwa tena mahakamani tarehe 24 mwezi huu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.